Hujambo na karibu tena mpendwa msikilizaji, mahali popote pale unapoendelea kusikiliza na kutegea sikio sauti hii. Hii ni sauti ya ndugu yako Imani Mchimbo katika siri ya mambo yaliyofichika. Kwa ruhusa yake Loba Tete, naja tena mbele zenu wapendwa wasikilizaji na kipindi hiki mnachokiona hewani kinachohusu uongo wa Ufunuo sura ya 5 mstari wa 8 hadi 9. Mpendwa msikilizaji, haya yote ni mafundisho ambayo tayari mzaliwa wa pili ambaye ni Zulula San ameshayatoa, ameshayaleta katika lugha ya Kifaransa kama gesi mnavyojua, na sisi kwa siku ya leo tunaendelea kunukuu yale ambayo mzaliwa wetu wa pili ametuletea kwa nyakati hizi ambazo ni muhimu sana katika maisha yetu yote ambayo tuko nayo. Na ndio maana wapendwa, kabla ya yote naanza kwanza na kuwatambulisheni kuhusiana na vyombo vyetu. Hapa tuko na Bibel ambaye unaweza ukaagiza kupitia leseditionzululasan.com, na hapa tuko na Kalata Dubise ambacho ni kitabu cha Enoch. Acho hichi pia unaweza ukaagiza kupitia leseditionzululasan.com. Kalata Batoba Douala pia kupitia leseditionzululasan.com, na tunamalizia na kitabu hiki cha Injili ya Kudumane Mula ambaye ni Kristo wa kweli, ambayo pia unaweza ukaagiza kupitia leseditionzululasan.com. Na pia tayari mmejua na mmeona kwamba kitabu cha Mukaisedi ambaye ni Daniel tayari kimeshatoka na Loba ameruhusu, tumeshaagiza. Kwa hiyo ikiwezekana Loba akiruhusu, labda hata wiki inayokuja labda kitaingia moja kwa moja hapa nyumbani. Na hayo yote ni kwa utukufu na uweza wake Loba Tete. Ndio maana tunaendelea kupokea mambo ambayo yalikuwa yamefichika. Wapendwa wasikilizaji, ni furaha tele wapendwa, kwa sababu kila wakati kusimama mbele zenu kuwaletea hii kweli ambayo imeletwa na mzaliwa wa pili ambaye ni Zulula San inanipa furaha sana na inanipatia faraja kubwa sana, na kuona tena ndugu zangu walio wengi weusi popote pale ambapo walipo, gisi wanavyopokea kweli hii na namna wanavyobadilika katika mawazo na kwenye mitandao mbalimbali. Kuna wakati ambapo napata nafasi zinachukua muda wa kusoma hata comment za watu kuhusiana na mambo mengine tu, sio kuhusiana na ukweli huu, lakini utakuja kuona kwamba hata maongezi hasa namna yao ya kuandika wenzangu weusi imeshaanza kuwa tofauti. Yaani mnaona kwamba kweli kweli kuna kitu ambacho kinaanza kuingia ndani ya akili ya mtu mweusi. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni cha kufurahia na ni kitu ambacho kinaonyesha kwamba kweli kweli hatua ni nzuri zaidi sana. Kwa hiyo wewe ambaye bado ungali naogopa, wewe ambaye bado ungali na wasiwasi kuhusiana na mafundisho haya, na kuambia kila wakati kwamba chukua muda wa kuchunguza tu. Yes, chunguza tu, usitusi haraka, usifanye mambo mengine, chunguza tu kwa polepole, alafu angalia maandiko kama kitu tunavyoyatoa, chunguza vizuri mpendwa, na utakuja kuona kwamba yote tunayoyaongea hapa ni ukweli kwa 100%. Hakuna itilafu. Tangia video ya kwanza hadi muda huu hauwezi ukapata hata mkanganyiko, hata sehemu fulani huwezi ukapata, kwa sababu huu ni ukweli, ni ukweli ambao mnaletwa, na hata wewe mwenyewe unaposikiliza unasema wow, ingawa kweli kweli ulipata mafundisho mengine, lakini unapoiangalia haya na kuyasikiliza unasema wow, huu ni usahihi wa maandiko. Ndio maana siku ya leo tutaenda kuwaletea mafundisho mengine kama jinsi nilivyosema kuhusiana na uongo unaopatikana katika kitabu cha Ufunuo sura ya 5 mstari wa 8 hadi 9. Labda mtajiuliza kwa nini mafundisho haya kwa nini mafundisho haya kwa siku ya leo? Mafundisho haya kwa siku ya leo kwa sababu mnapokumbuka vizuri kuna video mbili nilizowahi kuzitoa kwenu kuhusiana na Yesu Kristo sio Mwokozi aza mkombozi wa watu weusi. Nafikiri nyote mnakumbuka hizo video. Kulikuwa sehemu ya kwanza na sehemu ya pili, nyote mnajua. Mnajua kwamba hiyo video kweli kweli iliwatuliza walio wengi duniani, wale wanaoongea, wanaosikiliza lugha ya Kiswahili. Na pia ni video ambayo pia iliwachanganya walio wengi zaidi sana. Na hadi muda huu ambapo mnapoongea, wengine wanaendelea kuchanganyikiwa na hiyo video ambayo walioisikia, hizo video mbili ambazo tema ni moja walizozisikia. Kwa hiyo wamechanganyikiwa kweli kweli. Mnaweza mkaangalia, kulitolewa comment za kutosha sana kwa baadhi ya watu, watu walitoa, waliandika. Lakini kweli kweli niliwaonyesha kupitia maandiko yenyewe kulingana na Biblia za kisasa, huyu ambaye anaitwa Yesu Kristo, Yesu wa Nazareti, yeye mwenyewe anasema kwamba alikuja tu kwa ajili ya kondoo Waliopotea wa nyumba ya Israeli, ndivyo alivyosema. Na tena katika kitabu cha Ufunuo nikawaonyesha tena kupitia Mudimu Sangi wa Luba Tete kwamba wanaongea watakaokombolewa tu ni hao Wayahudi ambao ni Wayahudi wa uongo. Kwa hiyo taifa zingine hawahesabiki, taifa zingine hazijulikani katika paradiso ya hawa Wayahudi wa uongo. Hicho tulikionyesha ndugu zangu, naamini kwamba nyote mulielewa. Na kama jinsi nilivyowaambia kwamba ujumbe huu uliwachanganya walio wengi, sasa baadhi walituma maandiko mengi mengi ili kupenda kupinga yale maandiko, kama jinsi nilivyowaambia tena kwenye kipindi cha pili kwenye video ile, ili kupenda kuendelea kupinga tu yale maandiko niliyoyasoma katika vipindi hivyo mnavyovijua. Na tatizo ni kwamba ndugu zangu, walio wengi mnapopewa mafundisho mnapewa pamoja na vidhibitisho kutoka ndani ya maandiko, yaani mnapewa na maelezo sahihi kulingana na Roho jinsi anavyoongoza. Lakini mtakuja kuona kwamba bado hiyo haijatosha, mnapenda kupinga tu yale ambayo yametolewa, mnapenda kupinga tu yale maandiko yaliyotolewa. Sasa mnapenda kuyapinga kwa kutumia maandiko mengine ambayo yanapatikana ndani ya hiyo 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 Biblia mlio nayo ya kisasa. Sasa na hapo ndio unaona kwamba hata mwenyewe nyinyi wenyewe mnatakiwa kwanza kujieleza vizuri. Ikiwa sisi tunasoma maandiko ndani ya Biblia yanayosema kitu fulani, sasa wewe pia unachukua andiko lingine ndani ya hiyo hiyo Biblia ili kuja kupinga lile andiko ambalo limetolewa, ina maana kwamba moja kwa moja inaonyesha kwamba ndani ya Biblia hiyo hiyo kuna mkanganyiko. Sijui kama inaeleweka. Maana ikiwa andiko hili limetolewa kwamba Yesu amesema hivi, sasa wewe unaleta andiko lingine ambalo linakuja kupinga yale tuliyoyatoa kwamba Yesu amesema hivi, na wewe unatumia andiko lingine ili kuja kubomoa kile ambacho tumekileta, ambacho Yesu mwenyewe mnayeamini kwamba yupo alichokiongea. Yaani inaonyesha moja kwa moja kwamba kweli kweli ndani ya Biblia kuna mkanganyiko mkubwa sana. Lakini hatuko hapo kwa siku ya leo. Sasa na kama jinsi nilivyowaambia kutokana na hizo video, aidha ndani ya video hizo mbili nilizozitoa kulingana na Biblia za kisasa, kwamba Yesu alikuja kwa ajili ya Wayahudi tu na ni Wayahudi peke yao ndio watakaookolewa. Sasa ndio maana watu wanatuma sasa, watatuma sasa andiko hili la Ufunuo sura ya 5 mstari wa 9, ambapo wanasema, unaposoma vizuri, wanasema kwamba kuna watu waliokombolewa. Hao watu waliokombolewa, walionunuliwa, walitoka katika kila kabila, walitoka katika, yani walikuwa wakiongea kila lugha tuseme, yani watu wa kila lugha, watu wa jamaa mbalimbali na watu wa taifa mbalimbali. Sasa swali linakuja kwamba sasa ikiwa ni hivyo hivyo kama jinsi tulivyotoa kwenye vipindi vile viwili ambavyo vilipita, sasa inakuwa namna gani tuje kuongea kwamba tu ni taifa la Israeli ndilo linalotakiwa kuokolewa, wakati kitabu cha Ufunuo sura ya 5 mstari wa 9 inaonyesha kwamba kuna watu wengine wa makabila mbalimbali, lugha, jamaa na taifa, nao pia inaonekana kwamba nao pia wataokolewa. Sasa ni kama vile labda nimejichanganya aiza namna gani? Kwa hiyo kitu ambacho ni muhimu musikilize sasa vizuri sana kwa makini tena, na nitaonyesha kwamba kitabu hicho hicho cha Ufunuo sura yake ya 5 mstari wa 8 hadi 9 kwamba andiko hilo ni la uongo mtupu, kwa sababu watu wanaelewa maandiko vibaya zaidi sana. Wanalielewa tu, kumrazi, wanalielewa ili andiko zaidi sana vibaya. Ndio maana nawapeleka kwenye kitabu cha Ufunuo sura yake ya 5 mstari wa 8 ambayo inaanza kusema hivi. Msikilize kwa makini sasa. Tutaingia polepole. Sitaenda haraka, tutaenda polepole ili mpate kuelewa vizuri sana. Ufunuo sura yake ya 5 mstari wa 8 inasema, mara tu alipokwisha toa hicho kitabu. Hapa mnatakiwa kuelewa kwamba anayeongelewa hapa Ni huyu anayeitwa Yesu ambaye ulikuwa ni mfano wa mwana kondoo. Mara tu alipokwisha toa hicho kitabu, wale viumbe hai wane pamoja na wale wazee 24 walianguka kifudifudi mbele ya mwana kondoo, ndio mbele ya Yesu kwa mujibu wa Biblia. Kila mmoja alikuwa na kinubi na bakuli za dhahabu zilizojaa ubani, ambao ni sala za watu wa Mungu. Hapo tumemaliza mstari huo wa 8. Wapendwa, mnaweza kuchunguza katika tafsiri yoyote ile ya Biblia ya kisasa ambayo uko nayo, uchunguzi haya tuliyoyaongea, haya tuliyoyasoma katika kitabu cha Ufunuo sura ya 5 mstari wa 8, kwamba wanakuambia kwamba kulikuwa viumbe hai wane aiza vinne na wazee 24. Hao wazee 24 pia walianguka kifudifudi mbele ya mwana kondoo, ambaye tunajua kwamba mwana kondoo hapa atawakilisha yule anayeitwa Yesu Kristo, Yesu wa Nazareti. Na maelezo yanatuambia katika Ufunuo 5:8 kwamba hao wazee hao walikuwa na kinubi, kila mmoja alikuwa na kinubi chake, na tena kila mmoja alikuwa na bakuli za dhahabu zilizojaa nini? Zilizojaa ubani. Na wakasema kwamba huo ubani huo unawakilisha sala za watu wa Mungu, watu waliookolewa, watu waliokombolewa, watu walionunuliwa. Ndio maana ya huo ubani ambao unapatikana ndani ya bakuli hizo za dhahabu. Sasa hao watu ambao wamekombolewa ni akina nani? Ndio swali ambazo zipo, wapendwa wasikilizaji. Ndio maana kabla kwanza ya kuendelea, ili kuwatambulisha vizuri hao watu waliokombolewa na ambao sala zao zimechukuliwa mfano, zimewakilisha ubani unaopatikana ndani ya sahani, kabla ya kwenda kuwajua ni akina nani hao watu, tuangalie kwanza maandiko yanasema namna gani, na Mungu ndani ya Biblia anavyosema kuhusiana na ubani. Yes, ili tuendelee vizuri. Ndio maana wapeleka kwenye kitabu cha Isaya sura yake ya kwanza mstari wa 13. Tafsiri ninayotumia ya Kiswahili ni Habari Njema. Inasema hivi: msiniletee tena matoleo yenu yasiyo na maana. Hapa kuna mkato, ubani. Yes, kuna sehemu zingine wanasema uvumba, wengine wanasema sijui kama manukato, vitu kama hivyo, kwenye tafsiri zingine tofauti tofauti mkiswahili. Lakini kitabu hiki cha nani, tafsiri ya Habari Njema inasema msiniletee tena matoleo yenu yasiyo na maana, ubani ni chukizo kwangu. Na simbama hapa, wapendwa wasikilizaji, halafu tunaingia ndani na Mudimu Sangi wa Tete. Kwa hiyo kama jinsi nilivyokuambia kwamba kwenye tafsiri zingine hapa ubani wanaweka uvumba, sijui manukato, wanawaambia kwamba ubani ni chukizo kwa Mungu. Lakini tumesoma kitabu cha Ufunuo sura ya 5 mstari wa 8, tafsiri hiyo ya Habari Njema inawaambia kwamba kulikuwa na wazee 24 waliokuwa na kinubi kila mmoja, na mkononi walikuwa na bakuli za dhahabu zilizojaa ubani. Na huo ubani wakaelezea, wakasema kwamba unawakilisha sala za watu wa Mungu, sala za watu wa Mungu walionunuliwa, yaani waliookolewa, waliokombolewa, ambao kwa mujibu wao Yesu aliwaokoa kwa damu yake msalabani. Lakini Isaya sura yake ya kwanza mstari wa 13 inatuambia kwamba huyo Mungu anasema kwamba ubani ni chukizo kwake. Yaani ubani ni kama kufuru kwake Mungu huyo ambaye ni Yahweh, huyo Mungu ambaye ni Yehova Elohim El Shaddai Adonai, Mwenyezi Mungu. Ndivyo maandiko yanavyosema, sio mimi ndio nimeongeza, nyote mnaweza mkathibitisha hayo. Msome kwenye kitabu cha Ufunuo sura yake ya 5 mstari wa 8, inasema kwamba ubani inawakilisha sala za wale waliokombolewa. Lakini Isaya sura yake ya kwanza mstari wa 13 inawaambia kwamba Ubani, ndugu zangu, ni chukizo kwa Mungu. Naona kwamba hapo tuko sambamba. Kwa hiyo moja kwa moja mnaona kwamba hapo tayari kuna mkanganyiko mkubwa, hapana mdogo, mkubwa kweli kweli ndani ya maandiko. Lakini tutaingia zaidi sana kiundani ndani ya maandiko kuwaelezea vizuri zaidi sana. Sasa hao wanaojiita kwamba ni Wakristo, hizo katuni pia zitapenda kuelezea hili tuliloliosoma hapo, andiko hilo kwamba yao hapana, mnajua kwa sababu taifa la Israeli sijui wakati fulani walitumia ubani kumtolea Mungu, tena huo huo ubani sijui wakautoa tena kwa bahari, na kwamba ndio maana Mungu hapendi ubani tena ambao wana wa Israeli walienda kuutoa kwa bahari. Lakini huu ni uongo mtupu, sio kweli. Wameandika tu Mungu hapendi ubani. Na kitu ambacho mnatakiwa kuelewa ni kwamba maana nyinyi mmefundishwa Mungu wa ajabu. Inaposemekana ndani ya Biblia kwamba Mungu hapendi, yaani ina maana hajawahi kupenda. Mungu hapendi na Mungu hatopenda. Kwa nini? Kwa sababu huyo Mungu nyinyi mliofundishwa ana kikomo, lakini sisi tunayemjua ambaye ni Loba anaishi. Naposema neno anaishi ni kwa sababu ili mupate kuelewa nini, lakini kwa Loba huwezi kusema kwamba Loba anaishi, maana yuko juu zaidi ya uzima. Kwa hiyo yeye hayuko katika majira na nyakati. Hii elimu ya wakati uliopita, wakati uliopo, wakati utakapokuja, hiyo elimu Loba yuko nje kabisa. Ndio maana kwaka anaposema kwamba ndani ya Biblia mnaposoma Mungu si mtu, ina maana kwamba ni nyakati zote. Ina maana kwamba hajawahi kuwa mtu, sio mtu na hatokuwa mtu. Hivyo ndio maana yake. Kwa hiyo Loba ambaye ni sisi tunasema Loba, nyewe mnasema Mungu, hajawahi kubadilika. Akisema kwamba ni hivi, ndivyo ilivyo. Lakini mnaposoma hapa wanapenda kuja kuonyesha kwamba aweza kupenda kuleta tafsiri ya kusema kwamba kuna wakati fulani ambapo Mungu alipenda na kuna wakati mwingine akawaambia kwamba nao sitaki tena. No. Yehova anaweza kafanya hivyo, maana hizo ya ndio michezo, tuseme hiyo ndio michezo yake ya Yehova. Lakini maandiko yamesema kwamba Mungu hapendi ubani, hilo lieleweke vizuri. Na kama ninavyowaambia kila mara kwamba ndani ya Biblia za kisasa kumejaa mkanganyiko wa kutosha sana, ndugu zangu. Ndio maana utaona sehemu fulani ambapo mnaona sijui Mungu anapenda ubani kama jinsi nilivyosema, na wakati mwingine mnakuja kuona kwamba Mungu amechukia ubani. Huo ni mkanganyiko mkubwa. Isaya sura yake ya kwanza mstari wa 13 inasema msiniletee tena. Kwanza wanaposema hapa katika Isaya sura yake ya kwanza mstari wa 13, msiniletee tena matoleo. Yaani hiyo tena waliweka kwa sababu ya kupenda kuonyesha kwamba yaani kuna kipindi fulani ambacho walikuwa wakitoa matoleo. Mnaona jinsi wamewaandikia mambo ambayo sio sahihi. Yaani msiniletee tena matoleo yenu yasiyo na maana. Kwa hiyo ina maana kwamba walikuwa wakimtolea matoleo tuseme. Lakini ikafika wakati ambapo akasema no, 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 no. Sipendi tena mniletee tena matoleo mengine. Huu ni mkanganyiko mkubwa. Huyu ni Mungu wenu ambaye anayebadilika kila wakati. Mungu anaposema kwamba msiniletee matoleo, yani ni nyakati zote. Hivyo ndivyo ilivyo. Huyu ndio Loba tunayejua sisi. Yani ina maana kwamba hataki, yani hiyo neno hataki, yani havikuagi. Loba hana haja ya toleo. Anachokiomba tu ni wewe kunyenyekea, kutimiza mapenzi yake, yani ambalo neno lake kulishika na kulitenda, hilo tu ndio analo ana haja na matoleo. Kwanza wewe utampatia matoleo, kwanza sio ya kwako. Vyote ni yeye aliyeumba kupitia neno lake. Sasa wewe utampatia kitu gani wakati yeye ndio amekupatia vyote vilivyo humu, yeye ndio amekupa? Sasa utaenda kumpatia mtu kitu ambacho sio cha kwako kwanza wewe mwenyewe unaenda kumpatia. Yaani mimi tuseme Hii Biblia ni ya kwangu, niko nayo hapa, aidha nimeweka hapa. Tena wewe unakuja kuna Imani nakupatia Biblia. Hata wewe mwenyewe unaona kwamba kweli kweli inapita akilini. Unaona? Kwa hiyo Isaya 1:13, msiniletee tena matoleo yenu yasiyo na maana, ubani, ubani, ubani ni chukizo kwangu. Acheni kufanya sikukuu za mwezi mpya. Mnaweza mkaendelea huko. Kitabu cha Isaya sura yake ya 66 mstari wa 3, tafsiri habari njema, wanasema unapoendelea kusoma huko mwanzo, lakini kuna katikati wanasema wanachoma ubani mbele yangu na kwenda kuabudu miungu ya uongo. Mnaona Biblia Takatifu Isaya sura yake ya 66 mstari wa 3, unapoendelea ndani ya katika, na yeye afukizaye, yes. Na yeye afukizaye uvumba ni kama yeye abarikie sanamu. Mnaelewa kitu gani? Twende kwenye tafsiri ya Kifaransa. Bible Segond 21, Isaya 66 mstari wa 3. Tumeingia kwenye katikati ya mstari kwa sababu kuna haya ndio maneno ambayo tunayapenda zaidi sana ili mpate kuyaelewa. Inasema hivi. Hii ni tafsiri ya Kifaransa, Bible Segond 21, Isaya 66 mstari wa 3. Yeyote anayechoma ubani huabudu sanamu. Kwa hiyo ndio utakuja kuona kwamba hao wanaoabudu sanamu wanajitetea na kusema kwamba hao watu walikuwa wakichoma sijui ubani kuletea demon, aza wanachomea demon ubani, tena huu ubani huo huo tena wanakuja kumtolea Mungu. Ndio maana Mungu hapendi ubani tena, maana umechanganywa. Hapana, Mungu hapendi ubani tu, point. Basi ndio maana tumeona kwenye tafsiri ya Bible Segond 21 ambayo tumesoma Isaya 66:3 kwamba yeyote anayechoma ubani huabudu sanamu. Naye Isaya sura yake ya kwanza mstari wa 13 tukasoma, msiniletee tena matoleo yenu yasiyo na maana, ubani ni chukizo kwangu. Ndivyo Mungu anavyosema. Huyu wa Biblia pia. Hapana pia, huyu wa Biblia ndio namaanisha. Kwa hiyo muelewe kwamba ndugu zangu, ubani ni kufuru. Ubani ni chukizo kwa Yehova Adonai Mwenyezi Mungu. Sasa ikiwa ubani ni kufuru, namna gani wanathubutu kuambia katika kitabu cha Ufunuo sura ya 5 mstari wa 8 kwamba kulikuwa na viumbe vilivyokuwa na kinubi kila mmoja na bakuli za dhahabu zilizojaa ubani, na huo ubani unawakilisha sala za watu wa Mungu, sala za watu wa Mungu walionunuliwa, yaani waliookolewa. Wapendwa wasikilizaji, ndivyo wanavyosema. Hamuoni kwamba hayaendani vizuri wapendwa? Kwa hiyo ndio maana niwaambia kwamba huu ni mkanganyiko wa hali ya juu. Huu ni uongo mtupu ambao upo. Wengine wataniambia kwamba unajua ubani ambao Mungu hapendi, yani ni sala mbaya ya wana wa Israeli. Hivi ndivyo wanaweza kusema, wanaweza wakaelezea kwa namna hii. Mungu anachukia ubani tu. Pwe, anachukia. Kwa hiyo ukiwasha ubani ujue kwamba unaabudu sanamu. Hivyo ndivyo maandiko yanavyopenda kutuambia. Hivyo ndivyo ilivyo. Kwa hiyo hapo tayari kwenye Ufunuo 8, Ufunuo sura yake ya 5 mstari wa 8 tumeshaonyesha moja kwa moja kwamba mkanganyiko mkubwa na uongo ambao unajaa humo humo. Ndio tunashuka sasa kwenye Ufunuo sura yake ya 5 mstari wa 9. Na ile andiko mnatakiwa kuelewa kwamba linaongelea zaidi sana na linaongelea tu taifa la Israeli peke yake. Lakini pia wanamuongelea pia mwana kondoo ambaye huyu mnayeita Yesu Kristo. Basi Ufunuo 5:9, basi wakaimba. Walioimba mnaweza mkasoma kwenye 8. Walioimba ni wale wazee ambao waliokuwa na vinubi na bakuli za dhahabu mikononi ambazo zimejaa ubani, yani ambayo ni sala za watu walioamini, waliookolewa. Basi wakaimba wimbo huu mpya, wewe wastahili kukitwaa hicho kitabu na kuivunja mihuri yake, kwa sababu, sikilize, kwa sababu wewe umechinjwa. Na simama kwanza kwenye mkato, halafu tunaingia ndani. Kwa hiyo Ufunuo sura ya 5 mstari wa 9 Inasema kwamba Yesu anastahili kukitwaa hicho kitabu na kuifungua mihuri yake. Kwa nini? Kwa sababu yeye Yesu amechinjwa. Huo ni uongo mkubwa, tena mkubwa wa hali ya juu. Natoa changamoto kwa kila yeyote anayesema kwamba yeye ni Mkristo, yeyote anayesema kwamba yeye ni mchungaji kweli kweli, anionyeshe hilo andiko moja tu ambalo linasema kwamba huyo Yesu mnayeamini huyo, kwamba namna alivyokufa yeye alichinjwa. Hilo andiko nalipenda munipatie, muniandikie kwamba Yesu kweli kweli yeye, maana ndio amewakilishwa kama mwana kondoo, kwamba alichinjwa. Hilo andiko napenda kulipata. Nyote mnaopenda kupinga ukweli huu ambao umeletwa na mzaliwa, muniletee hilo andiko. Ikiwa mnasema kwamba kweli kweli ni Yesu huyu anayesemekana hapa katika kitabu cha Ufunuo sura ya 5 mstari wa 9. Okay, napenda muniambie sasa, mnionyeshe kweli kweli ni lini wakati walipomuweka, sijui mnasema kwenye msalaba, alafu wakamchinja, damu yake ikamwagika, alafu akamnunulia Mungu watu wake. Munionyeshe hilo andiko. Mnaona? Munionyeshe hilo andiko. Hilo andiko alipo ni uzushi mtupu, uongo mtupu ambao wamejaza jaza ndani ya maandiko mlio nayo. Basi wakaimba wimbo huu mpya, wewe wastahili kukitwaa hicho kitabu na kuivunja mihuri yake, kwa sababu wewe umechinjwa. Amechinjwa wapi? Machunio ya wapi? Alichinjiwa wapi? Tujue. Alichinjiwa Goligota? Huo ni uongo mtupu. Alichinjiwa wapi? Yesu alichinjiwa wapi? Tunapenda kujua ni wapi alipochinjwa. Haya. Wanachukua unabii wa kiumbe kingine, mnyama mwingine, wanakuja kumpachika yeye. N'importe quoi. Yesu alichinjwa. Na nyinyi ndio mko hapo, sijui Yesu alikufa msalabani. Biblia yenu inasema kwamba yeye alichinjwa. Na tunapenda kujua ni nani alimchinja, walimchinjia wapi? Walimkata kichwa. Wakati maandiko yenyewe ndani ya Biblia mnaisoma, wanawaambia kwamba hakuna mfupa wake, kwamba ndivyo alivyotabiri kwamba hakuna hata mfupa utakaovunjika. Lakini hapa tumeona kwamba amechinjwa. Na ikiwa wamechinjwa lazima watavunja. No, soyez sérieux. Ndugu zangu. Kuna mambo mengine ambayo tunaweza tukaongea, lakini hata wewe mwenyewe unaweza ukabisha, unabisha, unabisha, lakini mwisho unakuja kuona kwamba no, huu ni ukweli ambao tunaongea. Ukweli ambao hauna hitilafu, ukweli ambao hauna majivuno, ukweli ambao uko wa asili, Hauna papara. Ni ukweli ambao umetulia, unakupatia furaha, amani. Ndivyo ilivyo. Na kwa damu yako umemnunulia, na kwa damu yako umemnunulia Mungu wetu watu kutoka kila kabila, lugha, jamaa na taifa. Kwa hiyo kwa sababu alichinjwa kwa mujibu wao, si damu lazima itamwagika? Mimi sijui watu wanasema kwamba damu ya huyu Yesu ilimwagika namna gani. Ilimwagika kwa sababu alipigwa pigwa, sasa ndio ikatoka, ndio wanamaanisha labda. Lakini hii wanasema kwamba alichinjwa. Hey, ikiwa alichinjwa kweli kweli itamwagika. Lakini hatujui sehemu ambapo maandiko yanasema kwamba huyu Yesu alikufa kwa kuchinjwa. No, haipo. Lakini hiyo damu ambayo ilimwagika ndio iliyosababisha kwamba Mungu ananunuliwa, na Mungu naye pia hakuna hata kujua kwamba kweli kweli mwanae, ikiwa mwanae kweli kweli alichinjwa, aidha ni zile fimu ambazo alipigwa ndio damu zikavuja. Huyu Mungu naye ajiulizi. Hai, amekubali tu, amenunuliwa tu watu hivi kwamba amechinjwa. Yaani wanamdanganya Mungu. Sasa namna gani? Kuna mambo mengine ndugu zangu. Je, kwa hiyo hao wanaojiita kwamba ni Wakristo wanaposoma hapa wanafikiri kwamba Yesu kwa mujibu wao alikuja kwa ajili ya watu wote hapa duniani. No, sio hivyo. Maana tumesoma namna gani? Na kwa damu yake umemnunulia Mungu wetu watu kutoka kila kabila, lugha, jamaa na taifa. Oh, lazima itakuwa ni taifa la, yani watu wote, lugha zote duniani. No, hawaongelei watu wote hapa. Hawaongelei watu wote hapa. Ufunuo sura ya 5 mstari wa 9 inaongelea tu kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Yes. Wewe unajiita kwamba ni Mkristo wewe, andiko hili halikuhusu. Aliko lako ili andiko la Ufunuo sura ya 5 mstari wa 9 halikuhusu, haupo ndani. Kumradhi, sio tu kwa sababu wameandika hapo kwamba watu kutoka katika kila kabila, lugha, jamaa na taifa.
kwamba wanaongelea watu wote duniani. No, sio hivyo. Mnatakiwa kuelewa maandiko. Tutaenda kuonyesha kwamba watu hawa wa kila taifa, kila kabila, sijui lugha, ni wana wa Israeli. Lugha za wana wa Israeli, jamaa za wana wa Israeli walio katika mataifa yote duniani, katika nchi zote, kulingana na yale ambayo Yohana aliyoyaona. Ndio maana tunasoma tena Ufunuo sura ya 5 mstari wa 9 inayosema, basi wakaimba wimbo huu mpya, wewe wastahili kukitwaa hicho kitabu na kuivunja mihuri yake, kwa sababu wewe umechinjwa. Huu ni uongo mtupu, huu ni uongo mwingine ambao umeonekana. Na kwa damu yako umemnunulia Mungu wetu watu kutoka kila kabila, lugha, jamaa na taifa. Ndio maana Petro wa kwanza sura yake ya kwanza, kumradhi, sura yake ya kwanza mstari wa 18, Petro wa kwanza sura yake ya kwanza mstari wa 18 inaelezea vizuri zaidi sana kuhusiana na Ufunuo sura yake ya 5 mstari wa 9. Maana Petro alikuwa pia ameshayaona kabla ya Yohana kuyaona haya aliyoyaona. Ndio maana wapeleka kwenye kitabu cha Petro wa kwanza sura yake ya kwanza mstari wa 18 ambaye anasema, maana mnajua kwamba ninyi mlikombolewa. Ni nani waliokombolewa? Ni wale walioongelewa katika kitabu cha Ufunuo sura yake ya 5 mstari wa 9, nao ni taifa la wana wa Israeli kulingana na Biblia za kisasa. Maana mnajua kwamba ninyi mlikombolewa katika mwenendo wenu usiofaa ambao mlipokuwa kumrazi mlioupokea kutoka kwa wazee wenu, lakini hamkukombolewa kwa vitu vyenye kuharibika, kwa fedha na dhahabu. Wanaposema katika Ufunuo sura ya 5 mstari wa 9 kwamba watu kutoka kila kabila, lugha, jamaa na taifa, yani ni wana wa Israeli walioenda uhamishoni. Yes, wakatawanyika duniani pote. Ndugu zangu, ni hao ambao Yesu kwa mujibu wa nani wa Biblia za kisasa alikuja kukomboa pia. Kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli walipotea namna gani? Yani walikuwa uhamishoni, walikuwa baadhi wako huko, wengine wako huko, wengine wako huko, wengine wako huko. Ndio hawa wamekuja sasa kuwakomboa. Na ndio maana huyu Yesu aliwaambia wanafunzi wake, nendeni, enendeni, enendeni katika mataifa yote muwafanye watu wote, ndivyo wanavyoandika ndani ya Biblia zenu, wawe wanafunzi wangu. Mataifa yote, aiza watu wote. Ni taifa la watu wa Israeli, ni la wana wa Israeli walio katika mataifa yote ya dunia ambao wanatakiwa kuwafanya kuwa wanafunzi, yaani wamenunuliwa. Na ndio maana hao ambao wanaongelewa katika kitabu cha Yohana sura ya 5 mstari wa 9, Ufunuo kumradhi, Ufunuo wa Yohana sura ya 5 mstari wa 9, na ambao Petro pia anaongelea katika kitabu cha Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 18. Ndio hao. Maana mnajua kwamba ninyi mlikombolewa katika mwenendo wenu usiofaa ambao mlioupokea kutoka kwa wazee wenu, lakini hamkukombolewa kwa vitu vyenye kuharibika, kwa fedha na dhahabu. Ndio maana kitabu cha Petro wa kwanza sura yake ya kwanza mstari wa kwanza inasema, mimi Petro mtume wa Yesu Kristo nawaandikia ninyi wateule wa Baba ambao mmetawanyika na mnaishi kama wakimbizi. Yaani kuishi kama wakimbizi ni watu ambao ni wanaoishi nje ya nchi zao. Yaani ni watu ambao wako uhamishoni, tuseme kama wakimbizi, kama wakimbizi. Ndio hao kama wakimbizi. Ni taifa lililokuwepo hapo mwanzo likaenda uhamishoni, na kwa mujibu wa Biblia za kisasa ni taifa la Israeli. Narudilia kusoma Petro wa kwanza sura yake ya kwanza mstari wa kwanza. Mimi Petro mtume wa Yesu Kristo nawaandikia ninyi wateule wa Mungu Baba ambao mmetawanyika na mnaishi kama wakimbizi huko Ponto, Galatia, Kapadokia, Azia na Bitunia. Ndivyo anavyoandikwa hapa. Kwa hiyo tunayaona hayo katika kitabu cha Matendo pia sura ya 2 mstari wa 5. Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 5 inasema, na huko na huko na huko Yerusalemu kulikuwako Wayahudi, watu wa mchao Mungu, waliotoka katika kila nchi duniani. Ni hao ndio wanaoongelewa katika kitabu cha Ufunuo sura ya 5 mstari wa 9. Na kwa damu yako umemnunulia Mungu wetu watu kutoka kila kabila, lugha, jamaa na taifa. Sasa inakuwa namna gani Yesu huyo anaweza kumnunulia Mungu ambaye wanasema kwamba ni baba yake kitu ambacho yeye Mungu mwenyewe hakumuomba amnunulie? Lazima atanunulia kile ambacho amemwambia ninunulie hiki.
Lazima anunulie. Amekuja kumnunulia, yaani kumchukulia Mungu zabibu ambazo ni kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli peke yake. Isaya sura yake 11 mstari wa 11. Isaya sura yake 11 mstari wa 11 ambayo inasema, siku hiyo Bwana ataunyosha mkono wake tena kuwarejesha watu wake waliosalia huko Ashuru, Misri, Patrosi, Kushi, Elamu, Shinari, Hamathi na sehemu za pwani. Yaani hivyo inapenda kuwaonyesha kwamba Ufunuo sura yake ya 5 mstari wa 9, hao walionunuliwa wanaomfuata mwana kondoo kulingana na Biblia za kisasa, wanaoimba wimbo mpya ni wale walionusurika, ni wale waliookolewa, ni wana wa Israeli, sio nyinyi weusi, sio watu wengine. No. Hampo katika agano la Wayahudi wa uongo, hamkuwekwa, msijiingize, haiwahusu, hamjulikani, hawawatambui. Maana wao wamefanya nini? Wanawachukulia kama vile watumwa wao, ikiwa mjuu, wanawachukulia kama mbwa. Ndivyo ilivyo, ndivyo ilivyo, hivi ndivyo ilivyo. Ufunuo sura yake 21 mstari wa 12, hapa wanaongelea kuhusiana na paradiso. Ulikuwa na ukuta mrefu na mkubwa wenye milango 12, na kila mmoja ulilindwa na malaika. Juu ya kila mlango paliandikwa mojawapo ya majina ya malaika ya makabila, kumradhi, ya makabila 12 ya Israeli. Hapana majina ya makabila sijui za wazungu wa Ulaya, hapana majina ya makabila sijui za Waafrika, wa Asia, wa Marekani, no, za Oceania, hakuna, bali majina ya makabila 12 ya Israeli. Paradiso huko nyote weusi hampo kwenye paradiso ya Wayahudi wa uongo, n'importe quoi. Kwa hiyo unatakiwa kuelewa kwamba mababu wa hao wanaojiita Wayahudi wa uongo walio hapo Palestina walikuja barani Afrika, wakachukua historia ya mtu mweusi, wakaenda wakaibadilisha, wakatunga agano lao wanaoliita sijui agano la kale, wakabadilisha majina, mahali pa kuzaliwa na mambo mengine mnayoyajua, wakabadilisha rangi za wazee wetu. Sasa wanakuja kuwafundisha ujinga, wanakuja kuwafundisha uzushi, na nyinyi mnakubali kiurahisi bila kufikiria. Yaani demon ambazo zinakaa kwanza chini, zinafanya kikao, zinachukua sijui nyazifa na kujiita Yehova, Elohim, El Shaddai, Adonai, Mwenyezi Mungu, Bwana. Alafu anamwambia mnajua kwamba haya majina yote ambayo tumeyasema ni muumba, huyu ndio Mungu aliyeumba kila kitu. Wakati unajua kwamba ni shetani aliye nyuma ya haya yote, lakini nyinyi mnaambiwa, mnasema kwamba no, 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 huo ndio ukweli. Shetani ndiye aliye nyuma ya haya yote. Shetani ndiye aliye nyuma ya haya majina. Shetani ndiye aliye nyuma ya dini zote katika dunia nzima. Huo ndio ukweli ambao umeletwa na mzaliwa wa pili ambaye ni Zulula Sa. Hivyo ndivyo ilivyo. Wanakuja kuongelea kuhusiana na Emmanuel. Mnasema kwamba Emmanuel ni Yesu. Eti Mungu sijui pamoja nasi. Wakati mnaposoma katika kitabu cha Isaya, historia hiyo ya Emmanuel, ndugu zangu, haina hata uhusiano wowote na huyu mnayeita Yesu Kristo, Yesu wa Nazareti. Na sio kipindi kimoja hiyo historia ilitokea kwenye, yani ni kipindi tofauti na huyu mnayesema kwamba Yesu. Tofauti. Hayo mafundisho tumeshayatoa, mnaweza mkaiangalia kwenye vithibitisho vya kutosha zaidi sana kuhusiana kwamba Yesu si Emmanuel. Yote mnaweza mkaangalia. Lakini kutokana kwamba mna roho za kutorizika, mnakubali mambo yasiyo hata na maana yoyote. Ndugu zangu, amkeni, sio muda wa kulala tena, huu ni muda wa kuamka. Ndugu zangu, amkeni, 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 ni muda wa kuamka, sio muda wa kulala tena. Ufunuo sura yake 21 mstari wa 12 inasema, na wanawaambia hapa kwamba wale watakaokombolewa majina yao, ndugu zangu, yameandikwa katika paradiso. Na hayo tunayaona tena katika kitabu cha Luka sura yake ya 10 mstari wa 20 ambayo inasema, hata hivyo msifurahie, kumrazi. Hata hivyo msifurahie kwa sababu pepo wamewatii, bali furahini Kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Ndivyo ilivyo. Wanapoambiwa kwamba hapa Yesu wenu ambaye hata kuwepo hajawahi kuwepo, akisema kwamba kazi yangu mimi, yani wazifa aiza majukumu niliyopewa mimi yamekomea, yamesimamia tu kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Yani sikutumwa ila kwa watu wa Israeli waliopotea kama kondoo. Ndivyo kwenye tafsiri zingine inavyosema. Anayesema hivi ni Yesu. Hajaongelea watu wote. Oh, weusi wanakuja kunasema kwamba oh, Yesu Kristo ni mkombozi wetu. Ndivyo mnavyosema kwamba Yesu Kristo ni mkombozi wenu, wakati nyinyi wenyewe hamuheshimu hata maneno ya huyu mnayesema kwamba ni mkombozi wenu. Ni vitu vya ajabu eh? Kwanza mimi tena nimewaonyesha ili kuheshimu, kuwaonyesha jinsi alivyosema kwamba yeye amekuja tu kwa ajili ya taifa, yani la kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Sasa nakuja kuwaambia jinsi alivyosema, nyinyi mnakuja kusema kwa no, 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 sio hivyo. Ni wote, sisi wote. Sio tu hao. Yaani mnampinga yule mnasema kwamba ni mkombozi wenu, mnampinga? Amheshimu maneno yake anayowaambia. Lakini mnakuja kuamini mafundisho aza maneno mengine ambayo mwanafunzi wake kwa mujibu wenu. Yaani mwanafunzi wake anasema hivi, ndio mnachukua yale mafundisho ya yule, aza maneno ya yule ambaye mnaamini kwamba ni mwanafunzi aliyekuwa mwanafunzi wake, ndio mnayachukua sasa, mnayaona kwamba ndio muhimu zaidi sana kuliko hayo aliyoyasema kwamba yeye amekuja tu kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Hamuoni kama kuna matatizo? Kuna matatizo makubwa. Kuna matatizo makubwa. Kuna matatizo makubwa. Maana mnapochukua hivyo mnakuja kusema kwamba ya mbona mtume fulani mbona alisema kwamba Mungu atakuja kuchukua mataifa mengine atawaongezea. Ina maana kwamba huyu mtume ndio ameshakuwa muhimu zaidi sana kuliko huyu mkombozi wenu Yesu, tuseme. Ndio mmekuja kabisa mmeona kwamba huyu ndio muhimu ambaye atakuja kuwaongelea sasa, ataenda kuwafunulia. No, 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 no. Mmedanganywa ndugu zangu eh? Kweli kweli mmedanganywa vya kutosha tena ndugu zangu. Yaani mmedanganywa vya kutosha, sote tulikuwemo, tumeshatoka huko kitambo. Yeah. Pamoja na hizo Biblia mnazo soma soma hizo ambazo zimejaa mkanganyiko bila kutambua vizuri, mumepotea kweli kweli ndugu zangu. Mumepotea kweli kweli. Unaweza ukasoma unasoma unasoma lakini hauelewi chochote. Unasoma unasoma unapita pita unapita pita lakini hauelewi. So tulikuwa tunasoma tunasoma kama vile brrr, lakini baadaye mzaliwa wa pili amekuja kutuonyesha, angalia hiki na hiki, unaanza kuangalia, eh? Ah, tuangalie. Je, haya mambo yalikuwepo? Gisi nilikuwa nasoma Biblia kweli kweli, haya mambo yalikuwa tu hivi hivi. Utafikiri labda haukuwa unaona. Na kuna wengine wanasema mbona hapa nilikuwa nasoma soma lakini sikuwa naona haya. Hauwezi ukaona. Na ndivyo ilivyo kwa wakati huu. Walio wengi hawawezi wakaona, lakini wale ambao tayari wameshaona wametoka. Lakini wale ambao wamebaki kabisa na blanketi machoni, watabaki hivyo hivyo tu. Na hivyo ndivyo ilivyo, sio lazima watu wote. Sio lazima watu wote. Yeah. Haya mafundisho ambayo tumetoa na ambayo tunaendelea kutoa, unaweza ukakasirika, uko huru kufanya ukasirike. Uweke hivi kwenye video chini hapo, weka hata 50 100. Ukasirike jinsi unavyopenda. Uweke hivi kwamba nasema kwamba Yesu hajawahi kuwepo. Nasema narudia tena, Yesu hajawahi kuwepo. Ni copy. Hajawahi kuwepo. Hajawahi kuwepo. Ukasirike, usikasirike, haitabadilisha chochote. Usiku utaingia, haiza usiku hauingii, usiku utajizirisha, asubuhi itaonekana, haiza wengine watakula, wengine watakufa, na we pia muda ukifika utakufa. Alafu unajua kwenye utaenda huko baadaye, ndio utaenda kuona kweli kweli ukweli ulikuwa wapi. Ndio utajua ukweli ulikuwa wapi. Ukasirika kasiriki tu. Hatuko hapa kwa ajili ya kuwapatia kwamba wao ni no. Ukiwa na hasira, hasira haibadilishi chochote. Kila kitu kimeisha. Yaani ni unabii uliopangwa ambao hauwezi ukatikiri, yani hauwezi ukatingizika. Uko pale pale umeshawekwa na muhuri. Wewe ni nani? Mzaliwa wa pili ambaye tuko naye, ufalme wake haubomolewi na kitu chochote. Msifikiri labda ni kile kipindi cha Kristo kudumane mula wa kweli kwamba atakufa. Historia leo ni tofauti na ile mlioijua.
Si wengine wanajiuliza, inakuwa namna gani mafundisho kama haya mnayatoa hivyo? Mnafikiri ni uweza gani ambao tunautumia? Na unafikiri mimi naweza nikasimama hapa hivi tu naongea hivi hivi kwa uwezo wangu mimi mwenyewe? Wewe unafikiri ni mzaa? Wangapi ambao wanajua historia za wangapi ambao wanajua kidogo kuhusiana na ukweli ambao wanashindwa hata kuongea na watu wengine? Mnafikiri ikiwa tunasimama hapa ni kwa sababu sisi tunajisimamisha sisi wenyewe? Ni mimi nina uwezo gani wa kusimama mbele zenu kuambia mambo kama haya? Aza mimi kuongea ijapokuwa ni mzaliwa pili ambaye ameyaleta, bila mimi kuona kwamba ni nguvu ipi iliyonisukuma mimi na mimi nianze kufanya hivi katika lugha ya Kiswahili, kutafsiri mafundisho ya mzaliwa wa pili katika lugha ya Kiswahili. Mimi mnafikiri ni nguvu zangu mimi mwenyewe? Wafikiri ni mzaa. Sio nguvu zangu mimi. Sio nguvu zangu. Ndio maana ikiwa kitu kimekuja kwa watu, kimetoka kwa watu, kitabomoka na kitabomolewa. Lakini ikiwa kitu kimetoka kwake yule aliyeumba mbingu na nchi, ndugu zangu, msisubutu, msiweke mkono, msijaribu. Hii ni onyo tofauti. Haya sio mafundisho ya hao makatuni zenu wa kiroho. No, hapa ni ukweli halisi. Hakuna kupaka mafuta, kufanya hivi. No, hapa ni ukweli ambao utaokoa watu. Hapana ukweli ambao mmekuja kufundishwa. Mnaona mambo ambayo hayaendi vizuri, lakini mnayaona kama gizi yalivyo, mnafunga macho huko na vile. No, huo sio ukweli. Sisi tuko katika ukweli halisi. Ukifanya kosa, ndugu yangu, nakwambia hapo umeenda vibaya. Unatakiwa kuomba msamaha. Unatakiwa kuomba msamaha. Yes. Ndivyo ilivyo. Na ikiwa usikii kweli kweli katika kundi, unaondolewa. Kweli inakuta haiwezekani. Tuko hapa kwa ajili ya utakaso, kuiga fadhila za viumbe vya kiroho vilivyo katika agizo kuu la vitu. Hivyo tu. Hatuko hapa kupoteza muda hata kidogo. Nanyi wenyewe mnaona. Mnayaona. Kumrasi. Nasema tena, Yesu Kristo, Yesu wa Nazareti hajawahi kuwepo, bali ni kitu ambacho kiliumbwa. Yaani walikiunda, ni muundo tu ambao waliunda, Wanefili waliunda, kuunda, kwa sababu aliyeunda ni mmoja tu, hakuna wengine ambao wanaounda, hakuna hata mmoja. Ni muumba ndio anayeunda, aidha anayeumba. Basi walitengeneza hao Wanefili ambao ni wamisionari, wakoloni, wamekiunda hicho kinefili kizungu kia nywele ndefu, macho ya blue, alafu wanawaletea nyinyi weusi. Ndugu zangu, ya Mungu, ye njo Baba, ye njo Mwana, ye tena njo Roho Mtakatifu, n'importe quoi. Mais tumieni akili, tumieni akili. Wamejichukulia historia ya mtu mweusi wakaichezea kama gisi walivyopenda, wakaichezea kama gisi walivyopenda. Kwa hiyo ni kupenda kuonyesha kwamba imani mlilo nalo limegemea kwenye zero, hata labda hata zero kwenye bure. Yes. Ndani ya Biblia yenu mlio nayo, nitawapatia mambo mawili tu ambayo ni muhimu, ambayo mnayasoma kila wakati, ili kuonyesha kwamba kweli kweli ndani ya Biblia kuna mambo ambayo walibadilisha kweli kweli. Unasoma Paulo anakuambia kwamba msiudharau kila unabii, mechunguzeni kila unabii, chukueni yale ambayo ni mazuri na yale ambayo ni mabaya muyaache. Kama gesi tunavyoangalia ndani ya Biblia, si ni historia, ni nani, ni unabii ambao unajaa. Ndio anawaambia kwamba yani msiamini, kwa sababu yeye pia anajua kwamba kuna watu ambao watakuja, aidha kuna wanadamu watakao kuja kuweka maneno mengine kutoka kwenye vichwa vyao wenyewe, kutoa maandiko ambayo ni ya kweli mpaka yalijulikana. Mnaweza mkasoma kwenye kitabu cha Yeremia siri zote jinsi walivyokuja barani Afrika, jinsi walivyokuja wakiuliza namna gani haya maandiko walivyokuwa wakiandika, ilikuwa namna gani, yote yako ndani ya kitabu cha Yeremia. Maana ni kipindi hicho cha Yeremia ndio walishuka, walianza kushuka kipindi hicho.
Ikiwa mjui historia. Hadi wakaunguza kwanza kitabu kingine, Yeremia akaandika kingine tena. Ya, msome Biblia vizuri. Chunguzeni kila unabii. Maana wanajua kwamba umo waliingiza, wataingiza mambo mengine. Tena unaposoma Yeremia, ndio maana Yeremia akaandika kwenye Yeremia 8:8 kwamba nyinyi mnajiita kwamba mko na akili, sijui ni walimu nini, wakati Torati yenyewe mumeifanya kuwa uongo. Na Torati ni kitu gani? Sio agano la kale. Sio agano la kale. Sasa unaposema kwamba wameifanya kuwa uongo na inaandikwa ndani ya Biblia yenu, mnapoambiwa kwamba Biblia kuna maneno ambayo ni ya uongo ambayo yako, Biblia ni neno la Mungu, mnasoma Biblia ya wapi? Mnasoma Biblia ya wapi? Wakati Yeremia wa kweli ambaye ni Bele alipokuwa akiandika hiyo Yeremia 8:8, yaani alikuwa katika maono. Maana aliona yote watakayokuja kubadilisha, lakini baadaye sasa kwenye maono akaonyeshwa mzaliwa wa pili anayekuja ili kurekebisha kila kitu. Ndio akasema, c'est bien en vain, ni kwa bure jinsi mlivyojihangaisha. Maana alimuona mzaliwa wa pili akatabasamu. Waambiwe siri zote. Oh, loba. Ya, ndugu zangu, hii ilikuwa ni kidogo tu ya kupenda kuonyesha mkanganyiko ambao unaendelea kujaa na kuonyesha kweli kweli kwamba hii Biblia si neno la Mungu. Ni kweli sio neno la Mungu, bali kuna baadhi ya maneno ambayo yako humo. Na kitu kingine ambacho ninaweza nikamalizia kuambia ni kwamba ni ufunuo ambao ulitolewa. Nilishawahi kutoa mfano ambao upo kwenye video zingine ambazo zimeshawahi kupita. Niliwaambia kwamba kuna mfano ambao huyu anayeitwa Yesu aliutoa. Na hapo ndio mtaelewa namna gani uongo gishi ulivyoingizwa ndani ya Biblia. Nitaacha na nasema hivi alafu tunamaliza. Wanaandika ndani ya Biblia kwamba mpanzi alienda kupanda ngano. Akaenda kupanda ngano, na tuseme pamoja na watumishi wake. Watumishi, tunatumia neno hilo tu, watumishi. Wakaenda kupanda. Wakaenda kulala. Ni mfano, muelewe kwa sababu ni mambo ambayo yanaenda haraka, ni mfano ambao walitoa huko ndani ya Biblia, sio mimi ndio nimeutoa huko ndani ya Biblia ambayo Yesu wenu alitoa. Wakati walipoamka, wakaenda kwenye shamba kuangalia hivi kwenye shamba, hey, ngano na magugu vyote vinaanza kuota. Wakaenda moja kwa moja kwa mwalimu ambaye ni tuseme Yesu ndani ya Biblia, si ndio? Wakamuuliza mwalimu, hivi sisi hatukwenda kupanda nani ngano? Akasema, hey, tulienda kupanda ngano. Sasa imekuwa namna gani magugu nayo pia ameota? Ametoka wapi? Yesu akamwambia, haha, watoto hamjui ya. Wakati ulipolala adui naye pia akaja kwenye shamba akafanya nini? Akapanda nini? Magugu ndani. Na ndio maana vimeota navyo pia tayari. Watumishi wakasema, mwalimu, twende basi kwenda kutoa hizo hayo magugu. Twende kuyatoa hayo magugu. Ndio swali ambalo walimuuliza. Akawajibu namna gani? Akasema, hapana, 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 hapana. No, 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 no. Hamwezi mkaenda kutoa, kwa sababu mkienda kutoa magugu, mnaweza mkatoa na ngano pia. Kwa hiyo, yani ni watumishi au watumishi ni wakina nani? Yani ni kama vile ni manabii waliopita katika kipindi hicho ambao waliona kweli kweli hayo makosa ambayo yamewekwa. Yani hilo shamba linawakilisha tuseme kwa mfano maandiko, yani Biblia kwa siku ya leo ambayo mko nayo tuseme. Sasa hiyo Biblia, magugu ni yale maneno ya kweli ambayo yaliyokuwepo tuseme. Sasa nani njo ngano tuseme, kumradhi. Ngano njo yale maneno ya kweli ambayo yaliyokuwepo. Lakini magugu ni yale makosa ambayo walikuja kuweka ndani ya maandiko. Huu ndio mfano ambao unaelezea. Sasa wanafunzi wanauliza, Watumishi kumrazi, watumishi wakamuuliza, me twende kutoa, yani wanapenda kuonyesha kwamba me tutoe huu uchafu, tutoe haya mambo, aidha tuseme huu uongo ambao umo ndani ya maandiko, ili kwamba tuweke yani kiwe kitabu ambacho hakina magugu tena. Yani walikuwa wanapenda yani kuonyesha kwamba labda waandike maandiko mengine ambayo hakuna itilafu. Sijui kama inaeleweka. Lakini akamwambia no, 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 nyinyi msifanye hivyo kwa sababu hiyo sio kazi yenu. Hiyo sio kazi yenu ya kutoa magugu. Kwa sababu nyinyi mkifanya hivyo mtatoa na ngano pia. Kwa hiyo msubiri wakati atakapokuja yeye atakaye, yani mvunaji yupo special. Yeye sasa ndio atakuja na kutoa magugu, anayafunga, anayaweka pembeni, sasa inaenda kuunguzwa. Alafu sasa magugu ndio, alafu sasa ngano ndio inaletwa sasa. Inawekwa sehemu yake. Huo mfano ni mfano upi? Ni mfano wa Biblia kama jinsi nilivyowaambia. Hicho kipindi manabii wengine waliona haya mambo yote ambayo wataweka ndani ya maandiko. Lakini waambiwa kwamba no, nyinyi msifanye chochote kwa sababu mvunaji yupo. Yaani Kudumane ambaye ni Kristo wa kweli ndiye aliyekuwa mpanzi na mvunaji sasa ndio huyu ambaye ni mzaliwa wa pili, ndiye amekuja sasa ili kuvuna. Ndio maana mnaona kwamba anawaambia ndani ya Biblia mlio nayo kwamba angalieni, huu ni uongo huu. Yaani anamaanisha kwamba huu msiuchukue mutupe, yani huu uunguzwe huo. Na kwa mujibu kabisa wa kweli, hii ndio kweli ambayo imesimama. Na ili sasa kuwasaidia, yani baada ya kuwatoa kwanza kwa hayo mambo ambayo mliokuwa nayo ambayo yamechangwa moja kwa moja, anawaonyesha kwanza, angalia, huu ni uongo, huu ni ukweli, huu ni uongo, huu ni ukweli, huu ni uongo, huu ni ukweli. Tayari mmeshapata hiyo elimu. Sasa ndio anawatoa hapo, sasa ndio anakuja kuwaingiza katika ukweli sahihi wa hayo yote aliyokuwa amewaambia. Hapo mumeoshwa. Mumeoshwa ndugu zangu. Hicho ndicho kitu ambacho nilikuwa napenda kuonyesha kwamba mambo yanayofanyika hapa ni mambo ya unabii yaliyotendeka, yaliyotolewa ndugu zangu. Na tuko na mzaliwa wa pili kwa wakati huu. Tungali naye, tuchukue, tusaminishe kabisa wakati huu ambao tuko naye katika kipindi hiki, maana walio wengi walitamani kupata nafasi hiyo lakini haikuwezekana. Lakini kwetu sisi ni rehema moja iliyo ya ajabu ambayo tumeipata ndugu zangu. Wale ambao wangali na wasiwasi kwamba mlikuwa mkienda kanisani, sasa kweli hii mmeipata, sasa ni vigumu, sijui muende aza msiende. No, nyote wenyewe mumeona kweli. Na mnaweza mkajiuliza kwamba kweli mimi nimekubali kweli, lakini basi nitaendelea kubaki tu kanisa, naenda kanisa lakini nakubali kweli kwa sababu ya wazazi, aza kwa sababu ya mume wangu, aza mke wangu, aza mwingine. Ndugu zangu, mambo ya kiroho hayaendagi hivyo ndugu zangu. Mambo ya kiroho ndugu zangu hayaendagi hivyo. Maana ukweli ni ukweli kwa ajili yako, sio ukweli kwa ajili ya mume wako, aza mke wako, baba yako, mama yako. No. Ndio maana mnaposoma ndani ya Biblia zenu wanasema kwamba Yesu amesema, sikuleta amani, bali nimeleta panga. Nimeleta upanga. Baba na mama itakuwa baruti. Mnasikia hilo? Watoto kwa wazazi, yani ni upanga, yani sikuleta amani. Lakini walio wengi hawajui ni maana gani sikuleta amani, bali nimeleta upanga. Wengine wanafikiri labda amekuja na upanga. No, mnaposoma kitabu cha Waebrania sura ya 4 mstari wa 12 wanakuambia kwamba neno la Mungu li hai, tena ni kama upanga unaokata ulio na makali kuwili. Yaani Yesu huyo mnayesikiliza anaposema kwamba nimeleta upanga, sio kwamba ni upanga huu, bali ameleta ni neno, kwa sababu neno linalinganishwa kama vile upanga. Maana likikuingia wewe linakata, na unapolipokea wengine ulio nao ni adui moja kwa moja. Ndio maana amesema kwamba nimeleta, yani ni baba na mama hawatakuwa na ndio maana kwa wakati huu wanaokubali kweli, ikiwa ni mama ndio amekubali, utakuta baba haviendeki. Ikiwa ni mtoto amekubali, watoto ndivyo. Hiyo ndio maana ya kweli. Ikiwa mjaelewa kweli hii, hamwezi mkaelewa mambo mengine. Ndio mambo ambayo mnatakiwa kuelewa mapema sana ndugu zangu. Ndio hivyo, nimeleta upanga. Ndio maana yake.
Kwa hiyo nilikuwa nasema kwamba ikiwa kweli kweli umekubali kweli hii, usiangalie mbele, usiangalie sehemu zingine kumrazi huku, no, we kaza mwendo. Ndio natoa mfano tena wengine. Ulikuwa mfungwa, ulikuwa umefungwa. Sasa kuna mtu ambaye amekuja hadi gerezani ambapo umefungwa, anakuja ili kukukomboa. Anakuja ikiwa kuna mambo mengine yote ambayo ulitakiwa kuyafanya za kusijui kulipa za mambo mengine, yeye amefanya hivyo ili kwamba utolewe gerezani, yani utoke. Sasa yeye tayari amekutoa, sio kwamba amefanya kila kitu ili sasa utoke sasa, si ndio? Tayari ameshamaliza kila kitu, unaweza sasa wewe anakuomba sasa mtoke, unamwambia kwamba nimeshukuru sana gisi umefanya, nimeshukuru gisi ulivyonitoa, lakini naomba kwanza nibaki kwanza humu gerezani kidogo, nibaki kwanza humu gerezani. Kweli nimeshukuru umenitoa, ni kweli, lakini nitabaki sasa kwanza humu gerezani. Unafikiri yule ambaye amekuja kukukomboa atajihisi namna gani? Atajihisi namna gani? Atajihisi namna gani? Labda atasema kwa nini nimemkomboa sasa, si ndio? Ningemwacha mule kwa sababu naona kwamba labda amefurahia humo ambapo yumo. Sijui kwa nini nimekuja kumtoa kwenye gereza, na inaonyesha kwamba alikuwa anapenda hiyo hali ambayo alikuwa. Kwa hiyo sijui kama inaeleweka. Aliye na akili atafakari haya maneno. Na ndio maana wakati unapokombolewa, unapotoka gerezani, lazima utaenda nyumbani, na unapoenda nyumbani unafanya nini? Lazima uoge, uoge kwa sababu unatoka ndani gerezani, uko uchafu nini nini, unatakiwa uoge, uvae manguo mazuri, za nguo nzuri, ule vizuri. Na hivyo ndivyo ilivyo. Kwa hiyo kwa wale ambao labda hawawezi wakaelewa ni kwamba yule ambaye yuko katika gereza ni kama vile yule mtu, wale watu walio katika dini hizo wamepokea kweli hii, yani inapenda kuwatoa, kuwakomboa. Halafu sasa wewe tena unasema kwamba unabaki humo. Sasa hakuna umuhimu wa hiyo kweli kukomboa. Kwa hiyo ikiwa ni kwa ajili ya kuja kukutoa sehemu ambayo ulikuwa, unatakiwa kutoka ili kwamba uanze maisha mengine. Maana huwezi ukatolewa tena unasema kwamba nitabaki tena kwanza humu. Yaani wewe ni wa humu kwanza tu hivyo. Yaani haiwezekani, haiwezi kawezekana ndugu zangu. Maana unapotolewa humu unatakiwa sasa uje sehemu ambapo sasa unatakiwa kuoshwa. Kuosha ni namna gani? Maana kutolewa ndani ya dini, inaweza kutoka katika dini, yaani inamaanisha kwamba umetoka katika ule uongo kwanza ambao uliokuwa ndani yake. Yaani uongo wote wa Kristo, wa taifa la Israeli, mambo mengine, haya mambo yote yote, yani umetolewa katika uongo wa dini, vururu umetoka. Lakini haijamalizika hapo. Unataka sasa kuingia kwenye njia sasa ya utakaso, ndio kuoshwa sasa. Yaani utakaso ni kwamba sasa unaanza kujifunza sasa namna gani ya kuacha sasa dhambi. Ndio kitu ambacho tunakifanya. Ndio maana unapochunguza video za mwanzo mwanzo zilikuwa za kuonyesha Kristo alikuwa ni mweusi, taifa la wana wa Israeli ni hivi, walikuwa hivi, mnasikia hivi wakati huu tunaongea zaidi sana kuhusiana hivyo tena. No. Yale yalikuwa ni mafundisho ya kuwatoa kwanza kwenye mizigo. Yaani kuwatoa kumrazi kwenye yale mafundisho ya dini ya kuwaambia uongo kwamba sijui Adamu na Eva walikula tunda, sijui wakafanya hivyo. No, kuwatoa kwanza kwenye uongo wa dini ili mjue kwamba kweli kweli huu ni uongo. No. Baada ya kutoka huko sasa ndio mnakuja kuonyeshwa sasa ni namna gani sasa ya kuacha dhambi. Maana ukijua kwamba hili si nzuri hata mengine, haijamaanisha kwamba tayari umeshaoshwa, no. Yaani ni ujuzi wa kujua kwamba hili si nzuri, na sasa unatakiwa kuliishi sasa lile ambalo ni nzuri. Ndio sasa huu ndio ubatizo. Yaani ubatizo sio ya maji, ubatizo ni kupitia neno. Ni neno ndio linaloosha. Ni neno ndio linalobatiza. Yaani unapoendelea kuacha mambo, yani uko katika ubatizo. Yaani ikiwa ulikuwa unatenda mambo ya ajabu ajabu, unaanza kubadilika, unaanza kuyaacha, yaani uko katika ubatizo. Ubatizo sio maji, maji hayafanyi chochote. Ni kipindi cha Yohana hayo mambo yalipitika. Yohana Mbatizaji. Nafikiri kwamba haya ni mashauri ya mwisho mwisho kuwaonyesha ndugu zangu kwamba Hii kweli ambayo imeletwa na mzaliwa wa pili sio kweli ya kuchezea, sio kweli ambayo unaweza ukaidharau, sio kweli ambayo unaweza ukachukulia tuseme kwamba labda ni kweli nyingine kama kweli zingine. No, huu ni ukweli ambao uko tofauti na kweli zingine, na kweli ni moja tu, na njoo hii pembeni ya hii hakuna nyingine. Ndio maana usiwe mtu unayesikiliza hapa unaenda tena kusikiliza mafundisho ya watu wengine. No, hivyo utaharibu kila kitu. Yaani ni mbegu mbili ambazo unapenda kupanda katika shamba moja, na hilo sio vizuri. Kwa sababu unajua kwamba yeyote ambaye hayuko katika mafundisho haya ya mzaliwa wa pili, yani mjue kwamba huyo yuko katika uongo. Hata anaweza akasema kwamba sijui Mungu ni upendo na mambo mengine sawa, lakini tunajua hivyo, lakini yuko katika uongo. Kwa sababu kinachomsemesha hivyo yeye mwenyewe hajui. Maana yeyote ambaye yuko katika kweli hii tayari ni kama vile tunachukua katika kipindi kile cha wana wa Israeli walipokuwa wakiambiwa kwamba msichangamane na taifa zingine. Ndio hiki kipindi ambacho mnapatikana. Ndio mzaliwa pia alituambia mchukue hilo. Mnaona ndugu zangu, hichi ndio kitu ambacho mnatakiwa kuchukua ndugu zangu, kwa sababu kuna aina tatu aidha hata mbili za uasherati. Kuna aina tatu za uasherati. Maana unaposikiliza mafundisho hapa, unaenda kusikiliza tena mafundisho kwa mtu mwingine ambaye tayari huyu ni uasherati, na hiyo ni kosa, ni dhambi. Na kuna uasherati ambao ni wa kimwili, ambao mtu anaenda kufanya tendo nje ya ndoa za mambo mengine, aza vitu kama hivyo, huu ni mwingine. Na kuna uasherati mwingine ambao upo wa mawazo, yani uko kwenye ndoto unafanya mapenzi na watu ambao unajua kwa vitu kama hivyo, unafurahia mambo mengine. Hilo ni kosa pia, ni uasherati pia. Kwa hiyo ndugu zangu, nawasihi msimame katika kweli, msiwe pembeni pembeni, yani mnasikiliza hili mnasikiliza hili. No, simameni katika njia moja. Maana gisi mnaposikia huku mnasikia huku, kuna kweli nyingine ambayo mtaenda kukubali pembeni, ambayo itawaletea ugumu wa kukubali kweli nyingine ambayo tayari ulikuwa umeshakuwa naye. Haya mambo tumeshayaona yaliyo mengi. Mimi mwenyewe nimeshuhudia kwa watu. Nyote wenyewe walio wengi ndugu zangu mnashuhudia mambo ambayo yanayotendeka, ambayo yalitendeka katika kipindi hiki. Kwa sababu ya hayo mambo ya kusikiliza pembeni pembeni, watu wanaacha njia, wanaanguka. Na ukianguka, kusimama sio kitu ambacho ni rahisi. Kwa hiyo Loba anaendelea kujitukuza tena ndugu zangu.